Rais wa Urusi ametoa taarifa juu ya hali ya mambo ilivyo katika mkoa wa Kursk. Taarifa iliyotolewa na Rais Vladimir Putin imetolewa katika mkutano wa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi. Katika taarifa hiyo, Vladimir Putin amesema wanajeshi wa Urusi kwa uaminifu wameendelea kuondoa mashambulizi yote ya vikosi vya Ukraine katika mkoa wa Kursk. Amesema makamanda wa Ukraine wanajaribu kujificha katika eneo la mkoa wa Kursk kutoka kwa wanajeshi wa Urusi, lakini hilo halibadilishi hali hiyo, kwani mashambulizi yameendelea kufanywa na wanajeshi wa jeshi la Urusi. Putin amesema baadhi ya vikosi vya Ukraine vimejisalimisha katika mkoa wa Kursk, ambapo jeshi la Urusi wachukua mateka na kuhakikisha wapo katika hali ya usalama. Usimamizi wa vikosi vya Ukraine kulingana na mateka unavurugwa ndani ya eneo la Kursk na vikosi vya jeshi la Urusi, ambapo hofu inaendelea kuongezeka kwa vikosi hivyo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Vladimir Putin. Amesema jeshi la Urusi katika mkoa wa Kursk limeunda mzunguko na kuwazingira wanajeshi wa Ukraine na limeanza kuondoa makundi ya vikosi hivyo katika eneo la Kursk. Katika upande mwingine, rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky yeye amebainisha kuwa katika mkutano alioitisha na watendaji katika serikali yake umeweza kujadili mambo mbalimbali na zaidi msukumo ukiwa ni katika majukumu muhimu ambayo amepewa watendaji katika ofisi za umma. Amesema kwa sasa Ukraine inahitaji kuendeleza kuimarisha mipango yake ya ndani. Amesema mipango hiyo itaenda pamoja na namna ambavyo taifa lake litapata ushindi na kupeleka taifa la Ukraine katika mwelekeo ulio sahihi na kutatua changamoto ambazo zinaendelea kuibuka ndani ya mwaka huu na mwaka ujao. Amesema ushindi wa Ukraine ni mpango pamoja na washirika muhimu, mpango ambao utatoa hakikisho la usalama kwa taifa la Ukraine